Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tumekutana kupenda zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Marioo pamoja na Paula. Tupo na Juma Lokole, Marioo pamoja na Paula. Sasa baada ya Juma Lokole kuona Marioo amemposti mwanadada Paula kwenye peji yake ya Instagram na akasema kwamba just imagine mtoto mzuri kama huyu anakupenda. Lakini Paula pia akaja akamjibu kwambia, Paula akamjibu Marioo akimwambia kwamba natamani ningekupata mapema sana. Natamani ningekupata mapema sana kwa sababu raha anayoipata sijawahi kuipata before. Maanake mapenzi anayoyapata kutoka kwa Marioo hakuwahi kuyapata kabla. Kwa hiyo ndio maana Paula anapata ile confidence ya kusema kwamba yes, I wish ningekutana na wewe mapema. Kwa maanake alipokuwa na Rayvanny, mapenzi aliyokuwa anapewa na Rayvanny yalikuwa hayatoshi, ila amekuja kupata mapenzi mengine makubwa na ya zaidi kutoka kwa Marioo. Lakini watu wanakuambia kwamba hii jamani ni promotion ya ngoma na huyu dada atakuwa ni video vixen kwenye hiyo ngoma ya Marioo. Kwa hiyo hakuna mapenzi yoyote hapo, tusidanganywe tukaamini kwamba hawa watu ni wapenzi, lakini si wapenzi, ila tu ni promotion ya wimbo, na tubaki hapo hapo, tushikilie hapo hapo, hakuna cha mapenzi wala nini. Hawa hakuna cha kupendana, hawapendani wala nini. Hicho kitu hakipo. Sasa baada ya Juma Lokole kuona watu kidogo wanakuja kwa kasi, amekuja naye pia akatia neno lake hapa. Juma Lokole akaja akasema kwamba amesema kwamba kwanza mtoto Marioo ni mbichi kweli kweli. Kitu cha kwanza hajazaa. Paula ni mtoto mbichi kwa sababu hajazaa. Ana miaka 22. Anajua mapenzi. Anajua kupika. Marioo unafaidi bwana. Marioo unafaidi bwana. Anakuja kufutari leo Marioo kwako. Mtajua wenyewe muwepo au msiwepo. Ninakuja kufuturu kwako Marioo. Mtajua wenyewe muwepo au msiwepo, ila mimi nakuja kwenu. Kwa maana yake Juma Lokole anakuambia baada ya kusema kwamba huyo mtoto ni mbichi, Juma Lokole anakuambia kwamba kwanza hajazaa. Kitu cha kwanza alikuwa mjue hajazaa, alafu ana miaka 22, anajua mapenzi, anajua kupika. Kwa Juma Lokole, unaposema kwamba Paula anajua mapenzi, manake unamaanisha ushawahi kumuona au ushawahi kushiriki naye au inakuwaje kwaje? Kwa sababu kujua vitu vya ndani kama hivi kwamba anajua mapenzi, labda ushawahi kusikia story au unaenda kupiga chabo kwa Rayvanny akiwa anazagamua kipindi hicho. Ndio maana una uhakika unasema kwamba mtoto huyu anajua mapenzi, kwa sababu kuweza kusema kwamba huyu binti anajua mapenzi wakati hujawahi kumuona, kikweli ni changamoto. Sema Juma Lokole, aisee una mambo wewe. Sema Juma Lokole, hujali anko wala nini, kikubwa ni kwenda tu. Juma Lokole, ila wewe ni hatari, eti anajua mapenzi. Alafu ni 21 sio 22 Juma Lokole. Mtoto bado ni mdogo sana Juma Lokole, acha kumkuza. Asema unanongwa wewe baba wewe Juma Lokole. Kuzaa ndo habari ya mjini, upo mjinga mkubwa wewe. Sasa Juma Lokole, kwa hiyo una mnadi anko wako mwenyewe ili aweze asiachwe na mwamba mzee wa kazi Marioo, si ndio? Wasema ila ana shimo Konde Boy katoboa, katoboa hiyo mali, Rayvanny katoboa hiyo mali, Jux katoboa hiyo mali, kwa manake akatumika sana pia. Wasema kwamba miaka 22 aitoe wapi wakati ana miaka 20? Wasema kakubakisha wewe tu Juma Lokole, na wewe pia umzagamue. Juma Lokole anajua mapenzi, alishawahi kuonjesha nini? Ulipewa ukajua ni tamu au wapayuka tu mwenzetu? Sasa Juma Lokole, na wewe si umetimiza miaka Juma Lokole, si na wewe umetimiza miaka 22 juzi tu. Wasema kwamba Juma Lokole, sasa kuzaa ndo nini mpuzi wewe? Haujitambui mbuzi mkubwa. Kwa hiyo kuzaa ndo manake ndo utamu unaisha. Wanawake wazuri wamezaa wote. Mwanamke ambaye hajazaa tumhesabu kwenye kundi la wanawake wazuri. Huyo sio piskali jamani. Sasa Juma nakuta mara tatu, ila kaka Juma una mambo ya ajabu kweli kweli. Sasa kwamba zidi kumpa sifa lakini kaachwa. Juma msifie mjomba wako lakini haina maana yoyote. Wasema Kule kuna Forever na huku kuna ananipenda. Wanasema okay, kule kuna Forever na huku kuna ananipenda. Wasema jamani, Juma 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 Juma, wewe tena ukipewa pesa umchafue mtu ndani ya robo saa kashaoza kabisa. Wewe ni mnafiki sana, unaweka pesa mbele, undugu na tupilia mbali. Na sivyo hapo utakuwa umeshapewa pesa umchafue Fahyma, umeshapewa pesa na Paula umchafue Fahyvanny. Wasema Juma Lokole na hata waizaa ama unamaanisha nini? Wanasema kwamba kutembea na mwanafunzi ni hatia, usisahau hilo jamani. Juma Lokole. Wanasema Juma Lokole hajazaa na anakaa na watoto watano. Wewe ni mwongo tu sana. Wanasema Juma Lokole, wewe naye sasa kuzaa nini? Kuzaa nini? Wewe mwenyewe umezaliwa sasa kitu gani? Ukiona mtu kazaa mnateseka na Fahyma mpaka yanawatoka mapovu. Poleni, kizuri zaidi alomzalisha ndo yupo naye, angekuwa sio mtoto wako ndo mngesema ameokota, amerudi alikozaa, amerudi kwa mwanamke aliozaa naye. Hiyo ndo furaha yetu sisi Team Fahyvanny. So Juma Lokole, alafu hajazaa anko wako kama anko ni mzuri pia. Juma Lokole, kuzaa tena kumekujaje hapo jamani? Usema mtajua hamjui, roho yake yote ipo kwa Rayvanny, ila basi tu kashaachwa na Rayvanny hana shobo na huyu mwanamke tena. Wasema kuwadi mkubwa Juma Lokole wewe. Wasema kwamba Juma Lokole shoga la Wasafi. Wasema Juma Lokole, nimesoma kwa sauti yako. Wasema kwamba wacha waanze kulopoka tu. Wasema Juma Lokole, wewe Juma Likobe hujielewi. Kuzaa ndo kitu gani? Kuzaa ni kawaida, mwanamke lazima uzae, ndo sifa ya mwanamke wa kweli. Wasema Juma Lokole, we mwenyewe ulizaliwa, dada zako wamezaa, shoga yako Esma kazaa, mama Dangote kazaa, acha wivu. Inaonyesha dhahiri umeumia Vanny Boy kurudi kwa mkewe, na bado wapuzi nyie mtangaze tu ili apate wateja, hakuna jipya hapo. Wafilisi wakubwa hao, mama na mtoto. Huyo angekuwa dada yako au mdogo wako usinge mnadi hivi. Sema sababu wana njaa hao, yeye na pamoja na mamake, ndio maana nawe pia unatumia njaa zao kuweza kuwananga. Juma Lokole kafie mbele huko Juma, kwani kuzaa ni dhambi? Yaani hapo hajazaa lakini kashachoka, akizaa je itakuwaje? Fahyma yuko juu bwana, tena kazaa lakini bado ni mzuri. Juma Lokole acha wivu, acha wivu kabisa, na kuonya, acha wivu. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba Juma Lokole, kwani kuzaa shida ni nini? Ni kawaida, mwanamke lazima uzae, na sifa ya mwanamke ni kuzaa. Hicho tu nitakiwa muelewe. Sifa ya mwanamke ni kuzaa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama namba yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Chao.